Bismillahi rrahmani rrahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kustakaza rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wa nyumba yake na masahaba zake na Waislamu watakaofuata aliyokuja nayo hadi siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe na atujalie tuweze kuwa miongoni mwao, Allahumma amin. Kabla ya kuanza maudhui ambayo tumependelea kuyazungumza katika siku kama leo, tunahusiana kuna kutaatillah, tumche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na tuiokope siku ambayo tutakayorudishwa mbele yake, kama qala fi kitabihi, kama vile alivyosema ndani ya kitabu chake, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, na ogopeni siku ambayo mtakayorudishwa mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia kuwa na adabu katika yale ambayo ametuamrisha na kuwa na mipaka katika yale ambayo ametukataza. Imekuja maneno ya Hasan al-Basri radhiyallahu anhu katika Madarij as-Salikin akisema kuwa man lam yata'addab ma'a Allahi fawqa al-ardi, yule ambaye hatoshika adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mgongo wa ardhi, basi adabahu Allahu tahta al-ardi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamshikisha adabu chini ya ardhi, kwa maana ndani ya kaburi lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na fitna na matatizo na tujalie tu miongoni mwa watakaoingia katika pepo yake kwa amani na usalama, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Rajab ni katika miezi mitukufu na Rajab ni mwezi ambao umebeba tukio kubwa la kihistoria kwa ijma'i ya ulama wote wa Kiislamu. Ni tukio la Isra na Mi'raj. Katika nyakati kama na hii, zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kipindi ambacho amempoteza mke wake aliyekuwa akimpenda Abi Khadija radhiyallahu anha, akampoteza ammi yake pia Abdul Muttalib, akafanya hijra pia kuelekea Taif, akapigwa mawe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu akataka kumliwaza mja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumfurahisha mja wake, akawa ni mwenye kumzawadia safari ya al-Isra wal Mi'raj. Na tunaambiwa kuwa al-Isra wal Mi'raj huwa ibaratun an rihlatayn mutataliyatain hasalat li Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Isra na Mi'raj ni safari ambayo imetokea, ni safari mbili ambazo ni zenye kukutana na kuambatana zilizopatikana kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alula indama usriya bihi min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Safari hii kipengele chake cha kwanza ni pale alipotolewa kwenye Masjidul Haram katika mji mtukufu wa Makka ila almasjid alaqsa, kuelekea mpaka katika nchi ya Filastini huko katika Masjidul Aqsa. Wathania, na kipengele cha pili ni inda urujihi min almasjid al-Aqsa ila samai al-a'la. Na kipengele cha pili ni pale ambapo aliponyanguliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwenye Masjidul Aqsa kuelekea mpaka ila samai al-a'la, mpaka kwenye mbingu huko ambako alikuwa amealikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyekuwa amealika alikuwa ni Mwenyezi Mungu Al-Khaliq jalla jalaluhu, na mwenye kuleta mwaliko alikuwa ni Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam, na mwenye kualikwa alikuwa ni Habibullah Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yani utukufu umetoka kule kwa yule mwenye kualika, mwenye baraka zote, mwenye neema zote, subhanahu karamuhu sayyah, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule mwenye kuleta mwaliko alikuwa ni Jibril, ambaye ni malaika anayewasilisha wahi kwa mitume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhim wasallam. Na yule mwenye kualikwa ni Sayyidul Khalaiqi wal Bashar, bora wa viumbe vyote, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hiyo haikuwa safari ya kawaida, ilikuwa ni safari yenye ibra, mazingatio na matukio yaliyokuwa makubwa, haswa ni risala kubwa kwa ummati Muhammad Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio maana tukaambiwa kuwa wala khilaf baina almuslimina ala asli wuqu'i al-Isra'i wal Mi'raj, na hakuna khilaf baina ya Waislam juu ya asli ya tukio la Isra na Mi'raji. Wakasema kuwa wa in hasala alkhilafu bainahum ala ba'dhi tafasil, na hakika imepatikana tofauti baina yao katika baadhi ya fafanuzi. Baadhi ya fafanuzi kivipi? Wakasema mithlu almakan, mfano kama vile sehemu ya tukio, wa zaman, na zama ambazo tukio lilikuwa ni lenye kuchomoza au kutokea, wa kaunihima ruhaniya am jismaniya, na je tukio hili la Isra na Mi'raj ilikuwa ni kiroho au ilikuwa ni kimwili? Wengine wakathibitisha kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam ameoteshwa kutokamana na ule muda mfupi ambao amekuwa ni wenye kusafirishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakasema kuwa hapana, ilikuwa ni mwili wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Hii ndio tofauti ambayo inapatikana baina ya Waislamu, lakini wote wanakubaliana kuwa tukio la al-Isra wal Mi'raj, tukio la Isra na Mi'raj ni tukio ambalo ni la haki na limethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo huu ndio tofauti baina ya Waislamu kutokamana na kadhia ya muda. Wengine ikawa ni fauka mustawa al-aqli, ikawa ni juu ya upao wa akili. Wakasema kuwa haiwezekani matukio haya yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea yapitike katika muda uliokuwa mchache. Lakini tumesahau kama vile tulivyoeleza mwanzo kuwa mualika, yani mwenye kualika alikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni nani? Wa innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ni yule ambaye anapolitaka jambo basi huliambia kuwa na linakuwa moja kwa moja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani? Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo. Vipi ikiwa amejieleza katika sifa kama na hizi ambazo ni zenye kukamilika Allah Subhanahu wa Ta'ala, twawezaje kupata mashaka kutokamana yale ambayo ameyathibitisha katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Na wapo katika waja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, walifanya matukio makubwa kwa muda uliokuwa mdogo, kwa muda uliokuwa mdogo ambao mambo aliyoyafanya yalikuwa hayapo fi hududi al-aqli, yalikuwa hayapo kwenye mipaka ya akili. Lau tutakaa chini tuanze kuanalizie, kuchakachua, tutagundua kuwa walifanya tukio lilokuwa kubwa ambalo haliingii katika akili zetu, na tunaweka mashaka katika Qur'an, Al-Qur'an Al-Karim. Na lau tutaweka mashaka ndani ya Qur'an Al-Karim, basi tutatoa ile fikra ya kusema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, tutakuwa sisi si katika wale almuttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Katika Suratul Naml aya yake ya 38, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia kadhia ya Sayyiduna Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam pamoja na watu wake, akasema qala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin, enyi waheshimiwa, kuna yeyote ambaye, ni nani kati yenu ambaye atakaniletea arshi yake, kile kiti chake cha ufalme, kile kiti chake cha enzi, yule mfalme Balqis alikuwa akiabudu jua, ni nani atakaniletea kiti chake kabla hajaja kusalimu amri hapa mbele yangu? Basi qala ifritun min aljinni, akasema ifrit min aljinni kuwa ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin, ewe Suleiman, hakika mimi nitakileta au nitaileta arshi yake huyu mfalme Balqis qabla an taquma min maqamik, nitaileta arshi yake kabla wewe kuweza kusimama katika nafasi yako hiyo umeketi, au kabla wewe kuweza kusimama katika nafasi yako hiyo ambayo umekaa. Sawa. Akasema wa inni alayhi laqawiyyun amin, kwani na mimi hakika nina nguvu na pia mimi ni mwaminifu. Lakini Sayyiduna Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam akaona ikiwa wasubiri nisimame sehemu ambayo nimekaa na nirudi tena nikae ndo kiti kije, wewe bado unachukua muda mrefu, kwa ni nani atakayefanya bora zaidi yake? Basi qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, Sema yule mmoja ambaye alikuwa na ilmu ya kitabu ambaye ni Asif ibn Barkhiya akasema kuwa ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, mimi nitakileta kile kiti kabla wewe kuweza kupepesa macho yako, yani kabla wewe kuweza kukapua macho yako. Na kweli Sayyiduna Sulaimana alayhi salatu wassalam kabla ya kupepesa macho yake kiti kikawa chenye kufika. Kiti kikawa ni chenye kufika. Mwenyewe akasema qala hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadla ya Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala. Liyabluwani aashkur am aakfur, ananijaribu mimi Mwenyezi Mungu aone kuwa nitakuwa ni mwenye kushukuru au nitakuwa ni mwenye kukufuru. Huyu akitoa kiti sehemu moja kuja mpaka katika ardhi ambayo Sayyiduna Suleiman alayhi salatu wassalam alikuwa ni mfalme ndani yake kwa kupepesa macho. Vipi kuhusu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Hiyo ni khilafu ya kwanza. Na khilafu ya pili wakasema kuwa hapana, ilikuwa ni ndoto. Ilikuwa ni ndoto kweli, mtume amekwenda, lakini ilikuwa ni kwenye ndoto. Al-Imam Ash-Sha'rawi radiyallahu anhu wa ardah katika kitabu chake Al-Mu'jizatul Kubra safha yake ya 36 amethibitisha akasema, Al-Isra wal Mi'raj tamma birruhi wal jasad, safari ya Al-Isra na Mi'raj imepata kutimia kwa roho pamoja na mwili wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akasema wajaa qawlul haqqi jalla jalaluhu, na imekuja kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi, sawa, ametakasika yule ambaye amemsafirisha mja wake. Akasema imekuja mja wake liyuakid anna al-israa tamma birruhi wal jasad, imekuja kuhakikisha, kuthibitisha ikamkazo kuwa safari ya Isra na Mi'raj imepata kutimia birruhi wal jasad, kwa roho pamoja na mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu ndiyo aliyealika na anayealikwa ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, basi hapana shaka hakika mtume wa Mwenyezi Mungu amekwenda kwa mwili wake pamoja na roho yake. Kwa hiyo kauli iliyokuwa yenye nguvu ni kuwa al-Isra wal Mi'raj tamma birruhi wal jasad, safari ya Isra na Mi'raj imepata kutimia kwa roho na mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya kitabu chake katika Suratul Isra aya yake ya kwanza, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhana alladhi asra bi'abdihi, ametakasika yule ambaye asra bi'abdihi, amemsafirisha mja wake. Lailan ikaja kwa nakira, tabalagha wanasema ni juz'un min al-layl, kwa kuashiria kuwa ni sehemu ya usiku, wala ni tukio ambalo halijachomoza usiku wote, bali ilikuwa ni sehemu tu ya usiku. Min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, aji maana yake min makkati almukarramati ila baiti almaqdis, maana yake ni kutoka kwenye msikiti wa Makka kuelekea mpaka Baitul Maqdis. Wasummiya bil Aqsa, na imepata kuitwa Masjidul Aqsa kwa jina hilo la Aqsa ni kutokamana na masafa yaliyoko bainahu wa baina almasjidil haram, ni kutokamana na urefu wa masafa ulioko baina ya msikiti wa Maka na baina ya msikiti huyo wa Baitul Maqdis. Ndiyo maana msikiti wa Baitul Maqdis ukapatwa kuitwa kuwa ni Masjidul Aqsa. Wa qawluhu ta'ala, na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhi barakna hawlahu, msikiti ambao tumevibariki vile vilivyomo pembezoni mwake. Aji maana yake au yani alladhi barakna ma hawlahu bi anwa'i albarakati alhisiyya wal ma'nawiyya, msikiti ambao tumevibariki vile vilivyomo pembezoni mwake kwa aina mbalimbali ya baraka, sawa, ambazo miongoni mwa baraka hizo ni alhisiya na almanawiya, Zenye kuonekana kwa macho na zile ambazo zisizoonekana kwa macho. Sawa, bithimari wal anhari allati khassa Allahu biha biladi Sham. Sawa, na kwa kueneza matunda na mito katika ardhi ya Sham. Sawa, na akaifanya ardhi ya Sham kuwa ni makhsus bikaunihi muqiru al-anbiya wa muhbitu al-malaika al-athhar, kwa kujalia ardhi ya Sham kwa sababu ya kuwa kwake msikiti huo ni makazi ya manabii pamoja na mashukio ya malaika waliotaharika, malaika watukufu. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaashiria kuwa mji wa Sham ni mji ambao umeweza kubarikiwa mpaka pembezoni mwake. Lidhalika akasema alladhi barakna haulahu, msikiti ambao vimebarikiwa vile vilivyomo pembezoni mwake. Kwa hiyo safari ya al-Isra wal Mi'raj lengo lake na makusudio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kulidokeza katika aya kama na hii, akasema kuwa linuriyahu min ayatina, lengo la makusudio ilikuwa ili tuweze kumuonesha katika aya zetu, yani katika alama zetu, katika ishara zetu. Wallahu a'lam. Na miongoni mwa wale ambao ameyaona ni kwenye Sidratul Muntaha, ameshuhudia na akamuona Sayyiduna Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam katika maumbile yake ya asli ambayo ameumbwa nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema fa idha bi Jibril, na Jibril kuwa ambaye khalaqahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakumuumba lahu 600 janaha, Mwenyezi Mungu amemuumba huku akiwa na mbawa 600, ma baina janahin ila janahi kama baina samai wal ard, yani ule upana unaotoka kwenye mbawa moja kuelekea kwenye mbawa lingine, ma baina samai wal ard, sawa sawa na ule upana unaotoka mbinguni kuja ardhini au kutoka ardhini kuelekea mbinguni. Jibril alayhi salatu wassalam ambaye amesifiwa ndani ya Al-Qur'an al-Karim akisema kuwa dhu mirratin fastawa. Mwenyezi Mungu akaashiria pia katika Suratul Najmi, walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Sawa, kiashiria pia daraja Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, dhi quwwatin inda dhil arshi matin, dhu mirratin fastawa huwa bil ufuqil a'la. Hizi zote ni ishara za kuashiria miongoni mwa alama na miongoni mwa yale aliyoyashuhudia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema innahu huwa samiul basir, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuona, ni mwenye kujua, ni mwenye kuona pia na ni mwenye kusikia. Kwa hiyo miongoni mwa yale ambayo ameyaona mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika usiku wa Isra, aliona watu raa aqwaman yazra'una wa yahsuduna fi hadha al-yawm wa kullama hasadu adat kama kanat. Aliwaona watu ambao wanalima na kila baada ya kulima wanavuna hapo kwa hapo, anaotesha mti na anachuma tunda lake hapo kwa hapo. Basi Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akaja akamuuliza Sayyidina Jibril katika safari kama na hiyo, Mtume amekwenda yeye akimpanda Buraq na Jibril akiwa upande mmoja pamoja na Sayyiduna Mikail alayhi salatu wassalam, wakiwa ni wenye kumshindikiza Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika wito ambao anaitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipomuuliza Sayyidina Jibril, hawa ni kina nani ambao wanavuna, wanapanda na wanavuna papo kwa hapo? Basi Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam akasema, haulai mujahiduna fi sabilillah, hawa ni mujahiduna fi sabilillah min ummatik, watu ambao ni katika umma wako watakaokuwa mujahiduna fi sabilillah. Sawa, na hawa wanaokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa leo kilima cha mujahid kimetafsiriwa kuwa ni terrorism, ukijiita mujahid moja kwa moja unakuwa ni terroristi. Wana daraja iliyokuwa kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Al-Qur'an Al-Karim kuwa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala msiwahesabu wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni maiti.
Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali wapo hai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni wenye kuruzukiwa. Kwa maana mujahidin hawafi mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa ni wenye kuishi na kustarehe. Kwa hiyo katika usiku ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kwenda safari yake ya Isra na Mi'raj, amewaona watu kama na hawa, malipo yao ni kupanda na kuvuna papo kwa hapo. Faraa aqwaman, akaendelea safari yake akawaona watu sawa, turdakhu ruusuhum biljibali au bilbuyuti wa kullama rudikhat aada kama kanat, na kila baada ya kupondwa vichwa vyao kwa mawe au kwa majumba makubwa makubwa, basi vichwa vyao vinarudishwa jinsi vilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa na watu kama na hawa, akauliza waman haulai ya Jibril, hawa ni kina nani ewe Jibril ambao wanapewa adhabu kama na hii? Basi akasema Jibril alayhi salatu wasalam, hum qaumun min ummatik, hawa ni watu katika umma wako. Kanat ruusuhum tatakasalu min as-salawati al-maktuba, hawa ni watu katika umma wako ambao ni wapuuzi wa swala. Hawa ni watu miongoni mwa watu katika umma wako ambao ni wapuuzi wa swala. Imekuja katika hadithu sahih, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akituelezea kuwa awwalu ma yuhasab alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, kitu cha kwanza ambacho atakachohesabiwa mja siku ya Kiyama ni swala. Kwa maana swala haistahili kupuuzwa. Swala ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa leo tutaachia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika mujahidin, atuwe katika mujahidin. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kuweza kusimamisha swala na kuweza kuitendea haki sala kama vile alivyotuamrisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni sababu ya kupandishwa daraja zetu na kusamehewa dhambi zetu na kuzidishiwa ilmu zetu. Innahu waliyu dhalika walqadir alayh. Na fursa kama na hii, ujira kama na huu, iwe ni sababu ya kuwarhamu maiti wetu, wazazi wetu na wazee wetu, na aweze kutujumuisha nao katika pepo yake, na iwe ni sababu pia kutukidhia mahitaji yetu na haja zetu. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.